Kristo. Hongereni sana WAWATA kwa siku yenu ya leo ya WAWATA Day. Namshukuru Mungu kwamba siku hii ya leo kwamba WAWATA wanaadhimisha siku yao kiparokia, WAWATA Day Out, kama tulivyosikia kutoka kwa viongozi. Lakini tukitambua pia jukumu kubwa ambalo WAWATA wanalo katika kanisa ni pamoja na kulea watoto, kulea vijana, kutunza familia zao na kutunza hata ndoa pia, ambao ndio la msingi. Kristo
Tumaini letu.
Masomo ya leo nilipoyasoma nikashangaa kwa nini amedondokea siku ya WAWATA. Haya masomo hatujachagua, yanasomwa kanisa zima duniani kote. Yanasomwa katika kanisa Katoliki duniani kote. Kwa hiyo hatujachagua kwa sababu ya siku ya WAWATA. Ni masomo ya Jumapili ya leo. Kwa hiyo yamekwenda vizuri na siku yenu. Kwa sababu WAWATA ndio waangalizi wa maisha ya kifamilia, maisha ya ndoa, lakini pia ni waangalizi wa vijana wao wa kike na wa kiume katika masuala mazima ya kimahusiano wanapotaka kufunga ndoa. Najua wazi kwamba vijana wengi wa kike na wa kiume wanapotaka kuanza kufunga ndoa, wakitaka kuingia katika mahusiano na kufunga ndoa, mtu wa kwanza wanayemwambia katika familia ni nani? Hata vijana wa kiume hawaendi kwa baba, anaenda anamwambia mama yake, nimepata mchumba. Nimepata. Wengine wanaogopa kumwambia baba, anamwambia naomba kanisaidie kumwambia baba. Si ndivyo mnaambiwaga jamani? Ama bado hamjaambiwa wengine? Wengine najua bado hamjaambiwa, ila mtaambiwa baadaye na vijana wenu wa kiume, hata wa kike pia. Akipata mchumba, mtu wa kwanza anamwambia mama, alafu anamwambia naomba umwambie na ili mama aende akatulize tulize kwanza makali huko, alafu baadaye wakikutana pamoja wanaongea vizuri tu. Ndivyo inavyoanza. Kwa hiyo kumbe mnaona wamama WAWATA mlivyo na jukumu kubwa katika swala zima la ndoa. Sasa leo hii Mungu alivyo mkubwa ameangushia siku yenu hii katika Dominika 27 ya mwaka B wa Kanisa, ambapo masomo yetu kimsingi, hiyo somo la kwanza na la Injili kawaida ndio yanabeba ujumbe mkubwa wa siku ya Dominika. Alafu somo la pili lina neutralize, linakuwa katikati kukusanya yote mawili na kuyaunganisha. Sasa katika somo la kwanza tumesikia neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya 2 aya 18 hadi 24. Somo hili lasomwa mara nyingi kila kunapokuwa na ndoa hapa kanisani. Linasomwa. Bwana Mungu alisema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana Mara nyingi nawaambiaga wanandoa wanapokuwa wanafunga ndoa hapa, ile neno walipigie mstari, msaidizi wa kufanana naye.
naye.
Kwa hiyo maana yake hakuna ambaye aliye bora kuliko mwingine wala hakuna aliye mkubwa kuliko mwingine. Ni msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi wa kufanana naye. Kisoma hata katika utangulizi wa neno la Mungu ile ambayo tumesikia, hii Injili inatufundisha kuwa katika ndoa ya kweli ya mume na mke ni mwili mmoja. Ndoa ya kweli ya mume na mke wote ni mwili mmoja, kama Kristo alivyotuambia mwishoni mwa hii Injili. Hivi hawawezi kutengana. Kwa hiyo lile neno msaidizi wa kufanana naye linaendelea kubeba maana. Kwanza mmekuwa mwili mmoja mnapofunga ndoa, lakini hamwezi kutengana. Ndoa ya kweli, msisahau neno ndoa ya kweli. Wengine kuna ndoa za kweli na ndoa za Zile ndoa zinazobatilishwa maana yake haikuwa ndoa tangu mwanzo. Tutalisema hilo baadaye mwishoni mwishoni. Kwa hiyo Injili inatuambia katika ndoa ya kweli mume na mke ni kweli mwili mmoja na hawawezi kutenganishwa. Nimewaambia katika utangulizi, masomo ya leo yanatufundisha tena ndoa kulingana na mpango wa Mungu. Mara nyingi pia tunapenda kusema kwamba ndoa ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Ndoa haijatoka kwa wanadamu. Ndoa si utaratibu wa mwanadamu. Sio wanadamu waliamua kwamba sasa mwanamke na mwanaume waishi pamoja. Ni mpango wa Mungu tangu mwanzo, tangu kuumbwa kwa mwanadamu wa kwanza. Na Mungu ameweka misingi ya ndoa kwa mwanadamu wa kwanza kabisa. Angekuja kuiweka katikati huko baadaye, kina Adamu na Eva wameshindwa kuishi, wameshapita watu wengi, ndio akaja kuweka misingi. Tungesema mbona zamani haikuwa hivi? Kwa sababu watu wanapenda kusema mbona zamani haikuwa hivi. Sasa Mungu ameanza na mwanadamu wa kwanza kabisa kuumbwa, Adamu. Alipomuumba Adamu, nimesikia katika somo la kwanza, Adamu akajiona kwamba hana furaha. Ndio maana Mungu ameanza kwa kusema si vema mtu huyu aishi au si vema mtu huyu awe peke yake. Mungu alipomuumba Adamu alimtazama tu, alimweka hapo akawa anamtazama atafanya nini. Akamwona Adamu ni mpweke sana. Akasema si vema mtu huyu aishi peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana Lakini kabla ya kumfanyia msaidizi, akaumba kwanza wanyama kama nilivyosikia, Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani.
naye.
Aliwafanya kwanza hao, aone kwanza, je, nitakuwa na anayefanana na Adamu? Walipowekwa hapo, Adamu aliwapa majina kila mnyama, na kila jina alilompa mnyama lilikuwa jina lake, lakini hakuona anayefanana naye. Adamu akaendelea kuwa mpweke, akaendelea kuwa hana furaha, kwa sababu hakuona mtu anaweza kusocialize naye. Binadamu ni social being, ni kiumbe cha kijamii. Sasa ukiona mwanadamu, kiumbe chochote kinachofurahi, kiumbe chochote kinachocheka, wanafalsafa wanatuambia kiumbe chochote kinachocheka ni social being. Kwa hiyo sasa Adamu alikosa hata kiumbe chochote cha kucheka pale. Ukiona mtu anacheka na mbuzi, unajua huyu ana shida kichwani. Mbuzi wanacheka. Mbuzi sio social being. Ukiona mtu anacheka na ng'ombe, anafurahi nao, anacheka, anatabasamu, mwanze kujua kuna nati imelegea kichwani. Kwa sababu ng'ombe sio social being. Ni mwanadamu peke yake ndio social being. Neno social linatokana na jamii au jamaa inayofanana, na ndio maana tunaita jamii au society ya watu. Kwa hiyo watu ndio kiumbe peke yake ambacho kinaweza mwanadamu anaweza kasocialize na mwanadamu mwenzake. Wale wanao socialize na wanyama hao wana matatizo. Wanyama hawatabasamu, hawacheki. Wana lugha yao lakini hawacheki. Sio kuona mnyama anayecheka au anatabasamu. Hakuna mnyama anayecheka wala anatabasamu, lakini wana furaha yao kwa namna yao. Kwa hiyo hao sio social being. Na ndio maana Adamu hakuona pale ambaye anaweza kusocialize naye. Ndio maana Mungu akampa usingizi mzito, akatoa katika ubavu wake sehemu ya nyama akamuumba Eva. Adamu alipozinduka katika usingizi akamwona Eva, akasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, naye ataitwa mwanamke kwa sababu ametwaliwa katika
Mwanamume.
Mbona mmesema kwa sauti ya chini sana?
Mwanamume.
Jamani, msio na wivu katika hilo. Kristo.
Tumaini letu.
Mwanamke ametwaliwa katika Hilo mnalifahamu jamani?
mwanamume. Ndio.
Kwa hiyo msio mnawaonea wanaume wivu. Ni mpango wa Mungu, sio kwa nia mbaya. Ili mfanane, si mmetoka katika ubavu wa mwanaume. Na ndio maana Yesu amekuja kumalizia kwa kusema Mmekuwa mwili mmoja, sio wawili tena, ni mwili mmoja. Kwa hiyo katika uasisi huu wa ndoa ambao Mungu ameweka, basi baada ya Adamu kufurahi na kumwona Eva, Mungu akasema sasa, kuanzia sasa mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Sasa Yesu amesisitiza sio mwili mmoja tu, hatakuwa tu mwili mmoja. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe kwa sakramenti. Yesu ameweka sakramenti ya ndoa hapo, na neema ya Mungu imefanya kazi mahali hapo. Kwa hiyo hii ni kwa ndoa ya kweli, ndoa ya kweli. Nasikia Mafarisayo hapa wanamuuliza Yesu, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Ni halali mtu anaweza kumwacha mkewe? Hiyo ni injili nyingine ya Mathayo inazungumzia hivyo. Lakini injili tuliyosoma ya Marko, Mafarisayo walimwendea Yesu wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Kwenye injili ya Mathayo sura ya 9 aya 3 anasema, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Lakini hapa anauliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Yesu wanamuuliza kwa kumjaribu. Wanamjaribu Yesu. Yesu anawajibu, anawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wanamjibu, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Sasa watu wengine ndio wanashikilia hapo. Musa alitoa ruhusa ya kuandika hati ya talaka na huyo ni Musa katika Agano la Lakini Yesu anawajibu, anawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii.
Kale.
Kwa sababu, unaona hapo tayari kuna tatizo, eh? Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri. Unajua hiyo ilikuwaje mpaka akawaambia hivyo? Wayahudi walikuwa watu wa ajabu sana. Anamwacha mke wake, anatafuta mwingine. Yule mke wake akiishi na mwanaume mwingine anaona wivu. Anasema huyu ni mke wangu. Kunaanza kuleta shida. Sasa Musa akaona hii inaleta shida kubwa zaidi, watu wanauana. Kwa hiyo ili watu wasiuane, ndio hiyo anasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, aandike kwa maandishi kwamba amemwacha. Sawa? Hicho ndicho Musa alichokifanya. Ili litokana na sababu ya wivu wa wale ambao wanawaacha wake zao. Akiona ameolewa na mtu mwingine anakuwa na wivu, anasema huyu bado ni mke wangu. Uthibitisho uko wapi bado ni mke wako? Hakuna. Kwa hiyo ikabidi waandike. Kwa hiyo Yesu anawaambia, Musa aliwaambia muandike amri hiyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Lakini tangu mwanzo, tangu kuumbwa, Yesu anarekebisha sasa. Anawaambia lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na wao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena. Mke na mume sio wawili tena, ni mwili mmoja. Na akapigilia msumari akasema, basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kristo. Sasa hapo maswali yatakuja mengi. Mbona kuna ndoa zinatenganishwa? Kristo. Simtaulize hivyo. Mbona kuna ndoa? Mnajua sababu ya ndoa zinazotenganishwa? Hapa sasa tunazungumzia ndoa katika kanisa Katoliki. Achana na wao wanaoana kila siku na kuachana. Hapa tunazungumzia ndani ya kanisa Katoliki. Wapo wengine huko wanaoana bila utaratibu na kuachana na wanaoa kila siku. Alafu kuna watu kama mjagundua, hata Wakatoliki akiona anataka kuishi na mwanamke mwingine anajifanya ameiasi imani. Kwa sababu hamjajua mbinu zao. Anajifanya ameiasi imani ili baadaye afanye nini? Apate uhuru wa kuishi na mwanamke mwingine. Anajua akiishi na mwanamke mwingine ndani ya kanisa Katoliki haitawezekana na haitakubalika kabisa. Kwa hiyo anajifanya amekuwa mlokole, anajifanya amesilimishwa, anajifanya mambo mengi chungu nzima ili tu aweze kuishi. Hiyo sio kwamba ameipenda ile dini. Ni ujanja tu wa kukimbia, kukwepa maagizo magumu ya kanisa Katoliki, maagizo magumu ya Mungu mwenyewe, maagizo magumu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu anakwepa kwa ujanja huo. Kwa Msije mkaruhusu ujanja ujanja wa watu, mnaona wanakimbia wanaenda kwenye madhehebu mengine ili apate fursa, kwa sababu kwenye haya madhehebu mengine yaliyoibuka vichakani, wao wanachohitaji wapate watu, mwambia njoo tutakufungisha ndoa nyingine. Wengi walishaambiwa hivyo, wanafungishwa ndoa kwa hizo ndoa nyingi ni batili tu za watu ambao wamekimbia kwenye kanisa wakaenda wakaishi, wanafuata imani nyingine za uongo ili aoe tena. Hizo ndoa zao zote ni batili. Hata Yesu alichokisema hapa ndicho wanachokitenda, wanazini, na hiyo ni dhambi kubwa, na mwisho wa siku lazima wajibu. Kwa hiyo katika kanisa Katoliki kuna utaratibu. Mtauliza sasa, mbona ndani ya kanisa Katoliki kuna ndoa zinatenganishwa? Mafundisho kwa kifupi yanayohusiana na hilo. Ndani ya kanisa Katoliki kwanza hakuna talaka, hilo tunafahamu. Lakini pili, ndoa zinazotenganishwa, nikizungumzia tu kwa mwishoni, inatamkwa kwamba hii haikuwa ndoa tangu mwanzo. Hata kama imefungwa hapa kanisani na padri akashuhudia, hata kama ni askofu ameshuhudia, hata kama ni nani ameshuhudia, lakini kumbe nyuma yake kuna kitu ambacho hakikuwa sawa tangu mwanzo, udanganyifu wa aina yoyote ile. Sasa hiyo inatamkwa tu kwamba ushahidi ukipatikana, vielelezo vikipatikana, hiyo inatamkwa kwamba haikuwa ndoa tangu, inabatilishwa. Inaitwa ndoa batili, inabatilishwa. Kwa hiyo inaandikwa kwamba haikuwa ndoa tangu mwanzo, wanapewa hati za hukumu hiyo ya ndoa iliyobatilishwa na wanakuwa huru kwenda kuoa au kuolewa. Sasa sababu za msingi ni zipi? Tazitaja chache, zipo nyingi, lakini tazitaja zile za muhimu, kwa sababu kuna watu wanakujaga hapo ofisini, anasema mimi naomba tutenganishwe na mume wangu. Kimuuliza sababu ni nini? Ni mlevi wa pombe. Kristo, ulevi wa pombe sio sababu ya msingi ya kubatilisha ndoa. Alikuwa mlevi tangu mwanzo, hiyo sio sababu ya msingi. Au mwingine anakuja anasema naomba ndoa yangu itenguliwe. Kimuuliza kwa nini? Mume wangu anachepuka sana. Kristo, hiyo ni sababu ya msingi ya kutengua ndoa, kwa sababu huo ni ugonjwa huo. Sasa sababu nataja sababu chache, alafu tarudi tena kwenye hilo. Kwa sababu watu kabla ya kufunga ndoa, na ninyi wa mama wa watu mnatakiwa mfuatilie mabinti zenu na vijana wenu. Kabla hawajafunga ndoa kuna mambo ya msingi ya kufuatilia. Sababu ya kwanza ni sababu ya kiafya kwanza, alafu kuna sababu pia ya udanganyifu. Wanandoa nyakati hizi na hata tangu mwanzo, kabla ya kufunga ndoa lazima wafanye uchunguzi wa kutosha katika swala zima la kiafya. Mmoja asije akawa na tatizo la kudumu alafu hajamwambia mwenzake, wakafunga ndoa. Kama akimwambia akamweka wazi, mimi nina 1 2 3, wakakubaliana na ushahidi ukawepo, wamekubaliana, hiyo ndoa haitakuwa batili kama walikubaliana tangu mwanzo. Lakini kama amemficha alafu baadaye ikaja kuonekana baada ya ndoa, hiyo ndoa inakuwa ni batili. Na matatizo ya kiafya makubwa ambayo naweza nikayasema kwa kifupi, la kwanza ni kama mtu ana tatizo la kifafa, mmoja wapo awe mume awe mke. Kama mke ana kifafa au mwanaume ana kifafa au mwanamke ana kifafa, hajamwambia mwenzake, amemficha, wakafunga ndoa, hakuwahi kumweka wazi, akafunga ndoa, alafu baadaye ikaja kujulikana baada ya ndoa mmoja ana kifafa, awe ni mwanaume au mwanamke, na ushahidi ukawepo kweli alikuwa na kifafa kabla hata ya ndoa, na kweli hajamwambia mwenzake, hiyo ndoa inabatilishwa. Hiyo ndoa inabatilishwa endapo mmoja akisema mimi sitaki kuishi na huyu mtu, akisema akikubali kuishi naye hakuna atakayewalazimisha kuachana. Lakini akisema mimi hakuniambia na sitaki kuishi naye, mchakato unafanyika na ndoa inabatilishwa. La pili ni kama mtu ana tatizo la kichaa. Mtu alikuwa ni kichaa zamani tangia akiwa mdogo, na siku akiamka vibaya na anarusha mawe, hajamwambia mwenzake, jamani, mimi kuna siku nikiamka na data. Anamficha, alafu wanafunga ndoa. Baada ya ndoa tu siku chache zijazo mtu anakuwa kichaa, mwenzake anashangaa, Awe ni mwanaume au mwanamke. Akisema mimi siwezi kuishi na kichaa, na akapeleka malalamiko yake, ikathibitika kwamba alikuwa kichaa tangu zamani na kumwambia mwenzake, hiyo ndoa inakuwa batili. Akipenda kuishi naye kama kichaa, hakuna atakayelazimisha kuachana. Akipenda kuishi naye, hakuna atakayemlazimisha kuachana. Lingine ni udanganyifu. Mtu alishafunga ndoa sehemu nyingine mbali na ndoa amefunga ndani ya kanisa Katoliki. Walipokutana na mwenzake hajamwambia kwamba amefunga ndoa. Wamemdanganya, mimi sijawahi kuoa tangia nimezaliwa. Wakafunga ndoa kwa sababu mazingira aliyopo haijulikani. Na saa nyingine unakuta kuna baadhi ya ndugu wanafahamu lakini hawasemi, wanaficha. Hata wazazi baadhi wanaficha, hawasemi. Lakini baadaye ikija kujulikana kwamba alishafunga ndoa sehemu nyingine, hata kama hiyo ndoa imefungwa hapa kanisani, hiyo inakuwa ni batili, inabatilishwa. Na la mwisho katika sababu kuu ambazo zinaweza kubatilisha ndoa katika kanisa Katoliki ni udanganyifu pia, kushurutishwa. Na udanganyifu nimeshasema, kushurutishwa. Kuna mtu ambaye, wapo wengi ambao wameshurutishwa kufunga ndoa. Kushurutishwa maana yake kulazimishwa, kushawishiwa mpaka amekubali kufunga ndoa ndani ya kanisa, lakini haikuwa ridhaa yake, ameshurutishwa. Na hiyo mfano halisi huko kabisa katika parokia yetu hapa ishatokea. Kuna ndoa ilifungwa hapa mwaka wa 2019, ilifungwa hapa hapa kanisani. Sio mimi nilifungisha, lakini alifungisha padri mwingine. Namshukuru Mungu, ndoa nilizofungisha zote mpaka leo hakuna walioachana hata mmoja. Mna ushahidi? Hakuna walioachana hata mmoja. Sasa hiyo ndoa ilifungishwa hapa Swaswa, hapa altareni. Baada ya kufungishwa haijamaliza wiki moja ikasambaratika. Ile ndoa ilikuwa ina shida tangu mwanzo kabla ya kufungwa. Binti aliyoolewa na huyo kijana wakiwa wachumba, alishaona dalili za mwenzake si nzuri na akadhamiria kwamba hatafunga naye ndoa. Sasa sijajua walikuwa wamefikia michakato ipi mpaka wazazi wakawa tayari wameshachukulia kama ni jambo ambalo wanaweza kalifanyia kazi na ndoa ikafungwa. Kwa hiyo walikuwa wameshafikia hatua ambayo wazazi wanaanza kuandaa send off. Lakini yule binti akaona vituko vya yule mwanaume mapema, akazidi kuviona na send off inakaribia. Yule binti akakataa kata kata, yeye hatafunga ndoa na huyu kijana kwa sababu ya vitu alivyoviona kwake, sababu kubwa na nzito za msingi. Alikataa. Sasa kilichotokea, wazazi wake yule binti wakamshurutisha afunge ndoa. Sababu ya msingi ni kwamba wameshachukua michango ya send off kwa watu. Wanaona kwamba watapata aibu. Wanaona kwamba watapata aibu. Hii aibu tutaipeleka wapi? Wakamshurutisha yule binti asiwaaibishe. Basi watu wakaingia katikati hapo wakamshauri mashangazi, mnafahamu tena mashangazi. Shangazi kazi. Nye mashangazi acheni. Nye mashangazi ni wa ajabu sana. Mna ushawishi sana nye mashangazi. Mashangazi wakamzunguka yeye, jamani kubali tu, tutaaibika, utawaibisha wazazi. Wazazi wanaogopa eti kuaibika, wanataka binti yao tu afunge ndoa, basi wafurahi kwamba wamemfanyia send off. Hiyo ni hoja jamani. Kwa hiyo binti akaona akubali, maana amezingirwa na watu wengi. Kwa hiyo hapo ki mahakama ya ndoa, hata mahakama hizi za kawaida tu, inaonekana kwamba alizidiwa maarifa. Hakuwa anataka, lakini akakubali ili asiwaibishe wazazi wake. Ndio ile ndoa ikafungwa. Na ile ndoa walipoondoka tu hapa kanisani, usiku tu walipotoka kwenye sherehe, fujo zilianza. Wiki hiyo hiyo, tangia siku ile Jumamosi, Jumapili hawakuishi tena pamoja, Jumapili mpaka leo hii tunapozungumza. Lakini ile ndoa ilifanywa mchakato, ushahidi ukaonekana ni kweli alishurutishwa. Ile ndoa baba askofu ameandika hati ya kuibatilisha na imeshabatilishwa, Nilishawaita ofisini, walishakuja wote kwa nyakati tofauti, nikawapa hukumu zao, na ile kopi ya hukumu ninayo pale, napaswa niisome hapa kanisani, nitakuja kuwasomea siku nyingine. Napaswa na waumini watangaziwe. Kwa hiyo ipo pale ofisini. Kwa hiyo ndoa ilishabatilishwa moja hapa kwa sababu ya hiyo ya kushurutishwa. Kwa hiyo usimshurutishe binti yako aolewe. WAWATA mpo? Usiwashurutishe mabinti zenu. Kama hamtaki mtu usimshurutishe. Kuna baadhi ya wazazi themanini, nafikiri hapa hampo, wakiona binti amempenda kijana mwenye hela na mzazi naye anachomekeza chomekeza. Si wapo jamani hao? Tunafahamu haya mambo. Tunafahamu imeshatokea sehemu fulani Dar es Salaam, wazazi mzazi anamshawishi tena. Nasikitika kusema huyo mama yake alikuwa ni mwenyekiti wa WAWATA parokia fulani Dar es Salaam, sitahitaji. Anamshurutisha binti yake aolewe kwa sababu kijana ana hela, na kijana mwenyewe kwanza hata sio Mkatoliki. Mama amempenda kwa sababu ana pesa. Jamani, msipende pesa wa mama. Sawa eh? Msipende binti yako aolewe na mtu mwenye nini? Mtakuja kulia baadaye na kusaga meno. Kwa hiyo WAWATA mna kazi ya kusimamia ndoa. Kwa hiyo ile ndoa ilibatilishwa. Kwa hizo sababu nne za msingi, zipo nyingine. Sasa usije ukaje ukasema mimi naomba ndoa yangu ifutwe kwa sababu mume wangu ni mlevi. Hiyo sio hoja. Hilo ni tatizo, ni ugonjwa, anatakiwa atibiwe. Kwani mtu akiugua malaria mume wako akiugua malaria mtasema mnaachana? Mume wako akiugua kichwa mtasema mnaachana? Hamna kuachana. Mnamtibu anapona. Kwa hiyo kama mume au mke ni mlevi, anatakiwa atibiwe, apone, aache ulevi. Kama mke au mume ni mchepuko, anatakiwa afanye nini? Ni ugonjwa. Kwani kama mtu ana mume wake na ana mke wake alafu anachepuka, huo si ni ugonjwa? Hiyo ni sickness. Sio ya ni ugonjwa huo. Kwa hiyo anatakiwa atibiwe, apone. Sio kaseme nataka kuachana. Kama mume wako mmekorofishana, mnasumbuana kila mara, mnatukanana, hiyo si sababu ya kubatilisha ndoa. Natakiwa muache kutukanana. Sawa eh? Atubu dhambi zake, muache kutukanana, mpendane. Si mlikubaliana mwanzoni mtapendana. Kwa hiyo sio kaseme mimi naomba kubatilisha ndoa yangu kwa sababu mke wangu ana vidonda vya tumbo. Ana vidonda vya tumbo, kwani atibiwe apone kama visipopona. Na yale matatizo yanayokuja kujitokeza baada ya ndoa sio hoja ya kubatilisha ndoa. Kumbukeni hilo, msije mkachukulia hivyo. Matatizo yanayojitokeza baada ya kufunga ndoa, hayo sio hoja ya kubatilisha ndoa. Kwa hiyo hata mtu akiwa kichaa baada ya ndoa, kama huko nyuma hakuwaga kichaa, huenda labda mmoja wapo amemsababisha mwenzake amechanganyikiwa. Kuna ukichaa mwingine sio ukichaa, ni kuchanganyikiwa kwa mawazo. Kwa hiyo sio sababu ya kubatilisha ndoa. Kwa hiyo ndoa inapaswa kudumu. Ndoa inapaswa kudumu. Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia Mafarisayo hilo, tangu mwanzo haikuwa hivyo. Kwa hiyo hakuna hati ya talaka. Na sasa hivi ubatilishaji wa ndoa umerahisishwa. Kumbukeni ya kwamba kwa misingi ya Kanisa Katoliki zamani, tangu mwanzo, aliyekuwa anabatilisha ndoa ni Baba Mtakatifu peke yake dunia nzima. Lakini kanisa kwa sababu linaongozwa na Roho Mtakatifu, kama tunavyosema Kanisa Katoliki linaongozwa na Roho Mtakatifu, na Yesu aliwaambia wanafunzi wake kabla ya kupaa, ninayo mengi ya kuambieni lakini siwezi kuambia sasa. Atakapokuja yule Roho nitakayemtuma, msaidizi, Roho Mtakatifu, atawafundisha na mengine ni ambayo sikuwafundisheni, na hata kuwakumbusha niliowafundisha mkayasahau. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alimuongoza Baba Mtakatifu Francis akarudisha mahakama ya ndoa, mahakama ya kubatilisha ndoa katika majimbo makuu. Kwa hiyo kila jimbo kuu lina mahakama ya ndoa. Kwa hiyo hata katika jimbo kuu la Dodoma ambalo linabeba Singida na Kondoa na Dodoma yenyewe, pale jimboni kuna mahakama ya ndoa na ina mahakimu wa ndoa ambao wamebobea katika swala hilo. Inapotoka parokiani, ndoa ikishindikana parokiani, ikipelekwa kule jimboni, inafuatiliwa tena na wengine, na pale ikibainika kwamba kuna ubatilishaji wa hii ndoa, basi wale majaji wanamaliza kazi yao, Wanampelekea askofu mkuu. Askofu mkuu anaandika tu kwamba hii ndoa ni batili baada ya uthibitisho wa kutosha. Kwa hiyo zamani ilikuwa ni Baba Mtakatifu dunia nzima, na ndio maana watu walikuwa wakipeleka kesi zao za ndoa zinachukua miaka 20. Unasubiri ndoa yako ibatilishwe miaka 20, kwa sababu ni Baba Mtakatifu peke yake. Baba Mtakatifu peke yake alikuwa anadili na ndoa dunia nzima. Ndoa dunia nzima. Kwa hiyo sasa hivi ni majimbo makuu yote duniani. Kwa hiyo siku hizi kesi za ndoa zinakwenda haraka haraka. Inamalizika tu mara moja. Kama inakutangazwa sio ndoa, inatangazwa. Kama mnatakiwa muendelee kuishi pamoja, mtasaidiwa, mvumiliane. Mvumiliane. Kwa hiyo msije mkafurahia kila mara nataka ndoa yangu ivunjike. Nataka ndoa yangu ivunjike. Katika somo la pili ambalo mlisikia waraka kwa Waebrania, Yesu kama mwanadamu alionja mateso yetu. Hili somo limeingia hapo katikati ili kuwaonyesha na ninyi sasa muwe wavumilivu katika mateso. Yesu kama mwanadamu alionja mateso yetu, anajua binadamu jinsi tulivyo na madhaifu, anajua mateso tunayopitia. Kwa hiyo anachotuhimiza ni kuwa wavumilivu na wastahimilivu. Kwa hiyo wanandoa, katika changamoto za ndoa kama hizo sababu nilizozitaja hazipo, muwe wavumilivu, msaidiane, msameane, msali, mdumu katika yale mapendo ambayo Mtume Paulo anawaambia mpendane. Wanawake wanandoa wa kike au wake, muwe watiifu kwa waume zenu, na wanaume mwapende wake zenu kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Mtume Paulo anasema hakuna anayemchukia, hakuna mtu anayeuchukia mwili wake mahali popote. Hivyo basi na mke wako unapaswa kumpenda kama unavyojipenda. Lakini akina mama na ninyi mnaombwa kuwa watiifu, wanyenyekevu. Jamani, jitahidini kuwa wanyenyekevu. Kristo. Jitahidini kuwa wanyenyekevu. Wanaume wengi wanapokuja ofisini kwa kesi za ndoa wanasema mke wangu hanitii, mke wangu ananidharau, mke wangu ananipuuza. Sasa akina mama mkianza kuwapuuza waume zenu na kuwadharau, ndio shida zinaanza. Hata kupenda tena, atampenda mwingine huko nje. Alafu unaweza kusema ndoa ina shida. Ndoa inakuwa na shida kwa sababu ninyi mmekosa kuwa wanyenyekevu. Badala ya kuwa mpole tu ili maisha yaendelee, lazima mmoja akubali kushuka, si ndio? Wote mkipanda juu ya mabati itakuwaje? Tima wasiwasi. Wote mkipanda juu ya mabati itakuwaje? Si moto unawaka. Inabidi mmoja tu mpole. Na akina mama ndio mnatakiwa muwe wapole jamani. Unajifanya tu hata mpole. Ili maisha yaendelee, si ndio jamani? Ili ndoa yako iendelee kudumu. Unashuka tu. Saa nyingine unakuta mwanaume ana kiburi. Ni kweli amekosea lakini hataki kukubali. Sasa wewe kuwa mpole, shuka tu. Hutapungukiwa na kitu, sawa? Kuwa mpole, alafu mwenzako atarudi, maisha yataendelea. Mkianza kulumbana, hiyo kesi haitaisha miaka 20. Matokeo yake mpaka mnakufa bila maelewano. Bora tu ukakubali kuwa mpole. Yesu alikuwa mpole, anatemewa mate lakini ajibu, anapigwa kofi ajibu. Yesu ametufundisha mafundisho mazuri. Tenda, rudisha wema kwa ubaya. Mwenzako akikutendea ubaya, mtendee wema. Kama mume wako anakutendea ubaya, mtendee wema. Ule wema utakuwa tiba kwake. Wema utakuwa ni tiba kwake. Ataona aibu kwanza. Sasa huyu mtu namtukana lakini anitukani. Dhamiri itamsuta, Lakini akikutukana na wewe ukajibu, anatafuta kubwa zaidi. Kwa hiyo inakuwa ni majibizano, hayataisha. Kwa hiyo Yesu ametufundisha tutende wema, tulipe wema kwa ubaya. Tuwe wapole, tuwe wanyenyekevu. Mtu akikupiga shavu la kulia mgeuzie na la kikunyang'anya kanzu yako mwachie na joo. Kukwambia twende maili moja nenda naye tatu. Kwa hiyo hayo ni mafundisho ya unyenyekevu. Hayo ni mafundisho ya kuleta amani. Sasa wengi wanashindwa hilo. Hataki kukubali kushindwa. Sikubali. Sikubali kushindwa. Kuwa mnyenyekevu tu, maisha yataenda. Hivyo basi tumuombe Mungu katika hii Dominika ya leo, hasa akina mama WAWATA, ninyi ambao ni walezi wa familia, Walezi wa mabinti na vijana wanaotarajia kuoa na kuolewa, mwalee katika misingi ya imani vizuri, lakini mwafundishe maana ya ndoa ni nini, wasije wakaingia tu bila kutathmini. Wengine wanakutana huku mjini, anakutana na mtu hapa hapa mjini Dodoma, wanaanza uchumba. Wakija ukiwauliza unafahamu wazazi wa huyu mwanaume, anasema siwajui. Unafahamu ndugu zake hata mmoja, anasema alinipa simu nikaongea nao. Yaani kuna mambo ya ajabu siku hizi. Msikubali wakina mama mabinti zenu waende kwa mtindo huo. Binti hajawahi kuona wazazi wa mwanaume, hajawahi kuona ndugu yake hata mmoja, anataka kuolewa naye. Na anasema niliongea na ndugu zake kwenye simu. Umejuaje kama ni ndugu zake? Imeshatokea mara nyingi tu hapa. Tunapozungumza haya mnadhania ni hadithi, lakini ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo mwasaidie mabinti zenu wasiwe wepesi. Kuna baadhi ya mabinti wanakuaga na hofu. Akiona amepita kidogo hajaolewa, yoyote anayekutana naye. Kristo kweli au uongo? Msiogope, hata kama umri umeenda usiogope. Kama hujapata mchumba, mshukuru Mungu, kwa sababu mchumba mwema anatoka kwa Mungu. Kama hajapatikana, si umshukuru Mungu. Kwani unahangaikia nini? Mtu anasema bana, umri umeenda, itabidi niolewe. Kwa hiyo jana kuna mmoja alikuwa ananiambia tena father, mtu mmoja mamake alikuwa analia, binti yake kapata mchumba Muislamu na amesema nataka kuolewa naye. Mamake anasema babake alishafariki. Mamake analia kwa uchungu, anamwambia kwa nini unaenda? Akasema sasa hao Wakatoliki nimewasubiri siwaone. Amempa majibu hayo. Hao Wakatoliki nimewasubiri siwaoni. Kwa hiyo amekuja Muislamu huyo huyo. Mamake akachukua picha za mume wake zote akaziweka kitandani. Akaanza kulia. Anamwambia kwa nini unafanya hivyo? Binti ameng'ang'ania tu kwa Muislamu. Sasa atakiona cha moto akienda. Baada ya mwezi mmoja ataletewa mke wa pili, ataletewa na watatu na wanne, alafu ataanza kulia na kusaga meno. Kwa hiyo wamama, mjitahidi kuwalea mabinti katika misingi mizuri. Waambieni wao wavumilivu, wala wasipaniki, msipaniki. Msipaniki, wakati ufaao utakuja tu. Kama unasali kweli, kama unamcha Mungu. Wakati wa kuolewa ukifika utaolewa. Usipoolewa pia mshukuru Mungu, sio lazima. Kuna watu kweli lazima kuolewa jamani. Usipopata mchumba si unasema mimi sijapata mchumba. Unaishi maisha yako. Kwa hiyo usilazimishe, sawa? Sio dhambi. Usipoolewa sio dhambi. Kama hajaja mume mwema sio dhambi. Kwa hiyo wafundisheni mabinti zenu kuwa wavumilivu, waendelee kudumu katika kusali. Tuziombee ndoa zilizopo ziendelee kudumu kwa mapendo na uaminifu katika maagano ya ndoa ambayo wamejiwekea. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tusimame tuikiri imani yetu.